Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Na Coca-Cola.
Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza.
Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.
Mkubwa, tunashukuru sana kukuona, unazidi kupendeza tu.
Yeah. Si nimezaliwa Dar es Salaam.
Ni kweli kama ukitaka kufanikiwa ni lazima uje Dar?
Inategemea na mipango ya mtu. Kwamba mipango ya mtu, kama ulikuwa mhangaikaji nyumbani kwako, ukija Dar utakuwa mhangaikaji mara mbili.
Mm.
Na ukizaliwa Dar kidogo vile vile, kama ukiwa mhangaikaji utafanikiwa zaidi.
Mm.
Lakini kuna watu wamezaliwa Dar sio hangaikaji, hawezi kufanyaje, watasubiria ile tu chai ya kengele.
Niambie siri ya mafanikio yako na kitu gani ambacho kinakufanya kila siku uwe juu zaidi ya ambavyo ulikuwa miaka 5, 6, 10 iliyopita.
Unajua, kwanza naweza nikasema namshukuru Mungu, pili wazazi wangu japokuwa wametangulia mbele ya haki.
Mungu awarehemu.
Alafu chengine kwamba kujitambua. Alafu mpaka leo mimi bado sijatosheka.
Mm.
Ukiangalia katika swala la kuvumbua vipaji, wewe umekuwa ni mtu ambaye yani kama una kipaji hicho wewe mwenyewe pia naweza nikasema.
Namshukuru Mungu vile vile kwa sababu mwisho wa siku sikio langu ndio linasababisha kwamba nione huyu bora, na sikio langu naona kwamba huyu anaweza akawa bora baada ya miaka kadhaa. Alafu na uwezo vile kwamba bwana huyu hawezi huyu. Kama unalanda bora umfungulie ile fundi carpenter naye afanye shughuli nyingine, kwa sababu watu wengi wanang'ang'ania kwenye muziki, wanawapa lawama ma DJ kwamba oh, ma DJ wanabana, kumbe mtu angalie kipaji chake kipi.
Mm. Mm.
Watu wengi wanachukulia kwamba nafuu labda kwenye muziki anaweza kaimba, kaingia kwenye kompyuta, makochari nigongee, kesho nitapata hela.
Ushawahi kukosea lakini pengine siku moja sana eh?
Sana. Kukosea nakosea sana.
Ishawahi kukuta kwamba kuna mtu ulishawahi kuletewa ukasema labda baada ya miaka 5 and then maybe ndani ya miaka 3 akatoka akawa mkubwa afu ukaona ah.
Mara nyingi wale watu wangu siletewi. Yaani mimi kila nikifanya show na TMK ndo si unajua zile show za mikoani zile, hususan wenyewe sisi tunaziita chai maharage.
Mm. Mhm.
Kwamba nimeamua bwana Temba, Chege, bebeni begi, twendeni
Ifakara.
Ifakara. Kwa hiyo kule Ifakara kuna lazima wanakuwa wale wasanii wanaomba kupiga mwanzoni.
Mm.
Kwa hiyo pale mimi nikikaa sio naangalia show ya kina Temba tu. Mimi naangalia na show ya wale watoto chipukizi.
Underground.
Mm.
Kwa hiyo ndo pale ninapochukuaga mtu. Sijawahi kuletewa bwana leo bwana msanii huyu, msafiri naye kwanza, sijawahi.
Okay.
Ulikutana wapi na Bicheka?
Bicheka sio kukutana naye mimi, alianza kukutana na nani? Na Amani. Amani unamjua?
Si Temba?
Yes. Na huyu kasikitika kidogo kwamba hamjui.
Huyu hawezi kumjua, hamjui Temba.
Nashukuru kwa ugeni wake. Amani ni Temba, alikuwa anafanya Amani anachezea timu ya basket ya Chang'ombe. Kwa hiyo walikuwa walienda huko Bunju, walikuwa wanao wana mechi zao za basket. Bahati nzuri bibi akamuona Temba, kuna dogo mwanajeshi naye anakaa kule kule huko. Yeye ndo akamwambia kuna bibi yetu mmoja na chana chana bwana. Lakini kishapita sehemu nyingi sana hapati nafasi.
Unamuignore.
Unafanya Temba akamjibu, nakumbuka alivyokuja kuniambia Temba, nilimjibu bibi kwamba mimi mwenyewe nasaidiwa, nitaweza mimi kumsaidia yeye. Ila nilichokifanya nimempa mjukuu wake simu atakupigia. Ndio mwanzo wa kumjua
Na baada hapo kila kitu historia. Bado mnaendelea naye sasa hivi ama
vizuri. Ila kuna muda dini yangu, unajua dini yangu ya Kiislamu hiyo. Wakatokea mashehe, bwana unajua bibi yule mzee, kwa nini mnamvalisha jinsi? Sasa na mimi naheshimu kila pande, nikamwambia wale mashehe, nikamwambia vizuri, lakini bibi huyu kuna mabibi wangapi wanafanya wanaomba hela kwenye mataa na mpaka serikali inakataza. Sasa kama huyu kaona nafuu yake kutapata ugali katika kupitia muziki huu, acha tu nisafiri naye. Akaniambia bwana bibi anatakiwa sasa hivi eji yake ile agawe msafu ashike, usije uka nadhani nikizungumza kwamba
Inaeleweka.
shakufahamu?
ushanielewa eh?
Nishakuelewa.
Lakini mimi bado naongea nao wale mashehe kwa sababu mwisho wa siku bibi anatakiwa asaidiwe. Sababu bibi anakumbuka tengeneza nyumba moja tu ni wewe na Temba. Vitu kama hivyo.
Kwa kipindi kirefu umekuwa ukifanya hii shughuli kama tulivyosema hapo mwanzo. Na kuna watu kibao ambao umewatoa kutoka sehemu moja ya maisha kwenda sehemu nyingine. Na story ambazo mimi nazijua ni kwamba wewe ni kiongozi mkubwa sana wa kuwafanya watu ambao wanafanya kazi wajenge majumba. Sawa, tofauti na kwamba okay atakuwa na gari sawa, lakini nyumba muhimu.
Unajua mimi nimezaliwa kwenye familia kidogo wanasema tika. Babangu mpaka akawa baharia, ujue ndio hiyo familia ujue yenye shida hiyo.
Wewe mwenyewe baharia mpaka sasa hivi.
Ehe. Sasa la msingi kwamba tunaogopaga sana kesho. Ukishakuwa kwenu ulizaliwa kwenye maisha ya wasiwasi, hutakiwi ucheze. Lazima uogope kesho. Kwa hiyo mimi mara nyingi wasanii wangu mimi naambiaga jamani tuogopeni kesho. Kwa hiyo nilifanya hata kwa Juma Nature. Juma Nature mpaka anaondoka kwangu mimi ana nyumba mbili, ana gari mbili. Gari mimi naona kama nyenzo tu, lakini kikubwa mwamvuli naita mwamvuli wa uzeeni ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo Juma aliondoka na nyumba mbili, Mheshimiwa Temba sasa hivi ana nyumba mbili, Chege Chigunda sasa hivi ana nyumba mbili, Aslay japokuwa kadogo sasa hivi kana nyumba moja, na ya pili ndio hiyo tunawajengea na wale watoto wale wenzake. Nimeanza japokuwa ndio tumeanza foundation, lakini Mungu akijalia inshallah watoto nao watakuwa na miamvuli.
Inshallah.
Stiko yule hajawahi kutoa albamu kubwa, lakini naye sasa hivi kwenye banda lake.
Nimesikia kwamba mna project mnataka kufanya tena na Juma Nature, mnataka kumrudisha kwenye kundi.
Kweli?
Yeah, there is a project behind.
Nimemsikia mwenyewe anaongea.
Kabla hatujaongelea kuhusu ile project, nini kilifanya wewe na Juma Nature kwanza mkagombana?
Mimi mwenyewe nimesikia nazingua.
Vizuri, kitu cha 2006 ukiniuliza sasa hivi tunarudisha uadui, futa. Ninachokifanya chochote kinakuwa ibada kwangu mimi. Sifanye tu kwa sababu wetu watu waone, sifanye kwa sababu tushambuliane, sifanye kwa sababu huo uadui. Salama aligusa kitu kidogo tu, akaniambia, nadhani wewe ulikuwa upo siku hiyo. Salama aliniambia, bwana Fella, ninavyomuona Juma Nature sasa hivi naomba mkae mfanye.
Anakuhitaji.
Ehe. Kwa hiyo mimi niliondoka na kitu chake kwenye moyo wangu. Sio kwamba eti nilisikia.
Nashukuru sana bwana.
Siku tuko kwenye msiba wa YP. Umeona eh? Nikakaa na mwanangu kidogo tukazungumza. Nikamwambia kuna siku nitakutafuta, mimi ndio nakutafuta. Na ukiwa kiongozi, ukiwa kama baba, kuna muda lazima mengine yote unasamehe. Ushanifahamu?
Na
Nikamwambia nitakutafuta tuje tujenge ili mradi 2015 tusipoteze.
sasa
Kwa hiyo sasa yeye tutapoenda huko kufikiana au kuafikiana ndio tutakuja kuambia watu rasmi sasa tunatengeneza mkono wa Juma Nature. Tumemiss mimi na Juma Nature kufanya mziki. Sio habari ya saa hizi, sio mdogo wangu vipi, sio yeye kuja kutembelea familia yangu kwamba aji, ila biashara yetu ya mziki ndio tulio miss kufanya mimi na yeye.
umegusia kidogo kuhusu YP.
Naam.
Pole sana kwa msiba.
Asante sana, nawe pole.
Nashukuru sana. Yeye na Waidashi kuna kipindi walikuwa wameshikilia kweli kweli. Walipiga sana hapa pamoja na wanaume, yani ilikuwa ukizungumzia historia ya mziki wa Tanzania kwa mapinduzi, hauwezi ukasahau kuwataja wao.
Ndio.
Kitu gani kilitokea Fella?
Vizuri. Tunamzungumzia marehemu hapa.
Naam.
Mungu amrehemu. Bwana Yesaya Ambikile au YP. 2008 na wao wakati ule vurugu vurugu 2006 alitoka kina Juma Nature, 2008 wakatoka yeye na Waidashi, walishirikiana na Jebi. Unaona? Wakaenda walifanya kazi zao kwa kweli. Lakini kwenye 2000 nakumbuka na 10 YP akaanza kuniomba kurudi.
Ametumia watu, ametumia watu, mwisho nikasema ngoja kwanza. Inawezekana unachokifanya hujui mpaka angaika ujue kabisa Fella anamhitaji. Umeona?
Mm. Mhm.
Kweli marehemu akaenda, mwisho akaona unajua kila mtu bwana, Mungu watu kama mimi mwenyewe sijijui, lakini time ikiwa inafika unaweza kujua labda Mungu anakuelekeza bwana time yako ipo karibu.
Wanasema hivyo.
Kwa hiyo nikawa na mwana dogo kila siku anakuja nikamwona wacha tukubaliane tu, kwa sababu duniani wote tunapita na tunasameheana.
Mm.
Nakumbuka 2011 au na 10 mwishoni au 11 mwanzoni, dogo nikamsamehe, tukasameheana. Nikamwambia karibu tupige mzigo, tukaanza kufanya mzigo. Kama nakumbuka tulitengeneza ngoma inaitwa Tunafly. Tukaenda, akawa tayari sasa naye anaanza kulikava vizuri katika muziki wake. 2013 mwezi wa 8. Sasa tukawa tunamuona tunafanya kazi, lakini mwenzetu tunaona mwili wake unaishi. Nikamuuliza bwana, unaonaje wewe ukienda kupima? Akaniambia kupima nini? Unajua tunataniana taniana tu. Nikamwambia kupima vyote tu.
Mm.
Ah bwana yeye tukaenda kwa akaniambia baba si mkubwa, nataka siku nisindikize wewe mwenyewe. Kwa hiyo tukatoka mimi yeye na mkewe. Tukaenda kwenda kupima, akapima vitu vyote akaonekana ana kifua. Mwezi wa 8 mwaka jana ile.
Mm.
Akawa ndo ameanza dozi ya kifua. Ameenda huu mwezi wa mwaka huu sasa. Mwezi wa 3 nakumbuka. Tukamwona tayari naye kalikava tena fresh. Tukaona ngoja tuanze kazi, ndio tukatengeneza ngoma mpya tunaita Wazee wa Jiji. Tukarekodi kwa Enrico, lakini hatujatoa hiyo.
Mm.
Sisi na Tip Top.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yaani akawa tayari anarudi kazini. Hii hali imekuja kubadilika ndo huu mwezi ulioisha. Alafu YP ni mdogo kuliko hata mimi. Lakini katangulia.
Mhm.
Kwa hiyo mimi na umri mkubwa kuliko hata YP nipo. Kwa hiyo kwamba nategemea kwamba na mimi safari lazima niende. Kufa kupo, lakini la msingi vile vile tuangalie haya dunia tunafanya nini.
Mm.
Yeah.
Na tuangalie afya zetu pia.
Nataka uniambie na kutoka kidogo kwenye mambo ya muziki na kurudisha kule kwenye siasa kule ulipoenda kugombea kule Kilungule kule.
Yeah. Yeah.
Umefikiria nini yani kwenda kuingia kwenye kwenda kugombania ile mambo ya serikali za mitaa?
Sisi vijana wengi tunapenda kulalamika.
Mm.
Hatutaki kujaribu, hatutaki kuthubutu. Kwa hiyo mimi naona kuna nafasi zipo. Mfano huko Kilungule kwenyewe nilivyo wakati nilichukua wasanii wengi tulikina mpaka Lieutenant Kalama kule tuliwapatia viwanja.
Mm.
Ndio hiyo anayezungumza Salama kwamba mimi naangalaga sana usanii wangu maisha ya baadaye. Japokuwa Waswahili wanasemaga na kwa sina sudi ile. Ushawahi kusikia neno hilo? Sina sudi mie.
Mm. Mm.
Mm.
Kwamba kwa sababu unakuta viongozi wengi wa muziki hapa hawahamasishi vijana wao kupata vibanda vya baadaye. Wanaweza akamhamasisha mtu hata anunue benzi, anunue takataka yoyote ya kidunia tu, lakini amchukulii kwamba bwana ili banda huyu kesho hata akipata malaria tunaenda kumwangalia kwake.
Mm.
Kwa hiyo kule sisi mji tuliukuza sisi, japokuwa tumekuta watu.
Uko Kilungule?
Mm.
Ndio kuna mbaba mdomo huko Temba, hata nyumba yake nani amenicheki nyumba yake ya kwanza kama mama yake kule. Shona.
Mm.
Kwa hiyo kule ni kama udi yetu sisi. Kwa hiyo sasa nikaona kwamba kuna vitu tunatakiwa na sisi tuvichangie kwenye mambo mzima ya serikali.
Eh, mm.
Tusichukuliwe na watu kwenda kumpigia debe mtu eti sehemu. Na tunapompigia mtu debe alafu tunaomba bwana tuna shida barabara, tuna shida umeme, tuna shida mini ya kisima.
Kweli.
Watu hawatekelezi.
Mm.
Wakati sisi tukiangalia 2010, 2005 tumebeba mzee, 2010 tumebeba mzee, na mwingine anakuja huyo kijana mwenzetu mwingine.
Mm. Kumbe kuna kijana anakuja?
Yeah,
Sasa kwa
Nani huyo?
sitaji jina, tukutane Januari.
hiyo
Subiri kidogo, subiri kidogo Muba. Ah, tukutane Januari.
Yeah.
matokeo yaliendaje vipi matokeo?
Ngoja Muba. Hapo umezungumza issue ya umeongea na Juma, sawa eh? Na kwamba kuna kazi itafanywa pamoja.
Yeah.
Inaweka sehemu gani wale wasanii wengine ambao Juma alivokosana na wewe walikuwa upande wake na wakawa wanafanya kazi na wewe?
Hata wao watu wanaoeneza wale mwanzo walikuwa wanaeneza vibaya kwa sababu
Mkasi. Mkasi.
hata wao watu wanaoeneza wale mwanzo walikuwa wanaeneza vibaya kwa sababu tukae mimi na Juma Tuangalie mustakabali mzima wa wenzie. Kwa sababu mimi kwanza nitadili na Juma. Mwisho wa siku Juma akiwa tayari yuko strong, yeye atasaidia wenzie tu waliokuwa nao. Kwa sababu mwisho wa siku tusitengeneze ule upasi wa moja kwa moja. Kwamba tumeamua kusaidiana, kusameheana, lakini kusema eti nguvu zangu nilizokuwa nazo ndogo hizi kubeba tena watu 20 wengine, hapo sitoweza. Na mimi kwenye muziki kusema kweli ni kama washa nikunioji siku nyingi. Muziki aniingiza Juma, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya mambo yangu na unajua naishi mambo mengine.
Nakumbuka, nakumbuka.
Lakini kwamba Juma alivyoniambia bwana blaza nisaidie, yeye ndo alinipa ufunguo bwana kukabidhi ipende Bongo Flava na iongoze. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi naweza mpaka ninapokaa hapa kuna muda leo inaniuma kwamba mwanangu ndio aloniingiza humu. Mfano mdogo kina Slay nimewakusanya 2010 wale. Lakini Mungu kaita shani yake sasa hivi ndio watu wanawajua. Lakini kuwakusanya kwangu sio kwamba alikuwa na kama kwao wale. Kuna watu kama kuna Rebecca nimemtoa Ifakara. Kuna mtu pale Enoki. Kuna mtu anaitwa huyo Maromboso. Maromboso zuri anakaa Mbagala Sabasaba, lakini alikuwa kai kwao. Na pale kwenye kituo changu ukipata bahati njoo, kuna watoto 46. Sijawahi kugawa hela na serikali. Sijawahi kugawa na nani. Hela nitakayopata kwenye mishemishe zangu, hela nitakayopata kwenye mkubwa na I mean kwenye TMK na family, hela nitakayopata Babu Tale kule kwenye Tip Top, hela tutakayopata mimi na Tale kwa Nasibu ndio wanakula vijana mpaka leo unaona ya moto wale. Kwa hiyo hatufikiri kwanza kupiga hela. Kwanza saidia, alafu baadaye mfanye biashara.
Hivi unawezaje kuishi na wasanii Fella?
Ndio kwanza kila siku nikisemaga hivyo kwamba kwanza namshukuru Mungu. Kwa sababu hata mtu na mkeo kuna muda mnasumbuana, mara mnakubaliana, mara hivi. Kwa hiyo uvumilivu kwa wasanii kwanza ndio tunatakiwa namba moja. Sababu leo atavoamka yule msanii sio atavoamka kesho. Halafu hamna kitu kibaya kwamba msanii akiwa na wale marafiki wapya kila siku. Wale ndio wanakuwa korofi tu wale marafiki wapya.
Kwa hiyo wewe una maintain vipi hiyo?
Hilo ndio lilinikwaza mwanzo kwenye TMK. Nilianza na Nature, afu mimi mwenyewe baadaye nikapata mawazo kwamba watu wengi, kwa sababu nashanganya muulizi kwa nini tulianzisha vipi TMK?
Tunajua.
Hawa juu hawa.
Basi wahadithie.
Mimi najua.
Na wengine wamezaliwa juzi.
Sawa sawa sawa.
Umeona?
Najua.
Baada ya watu wengi kufanya, kila mtu anataka kufanya featuring na Nature. Nikaona atachokwa hiyo. Umeelewa? Tutengeneze kitu kitachosababisha hata wewe tena kuna muda utakuwa una relax tu. Kwa hiyo atakuwa na mtu anaomba labda featuring na Temba, na Chege, na nani na nani, ndio hivyo. Kwa hiyo la msingi ile niliona mwanzo nikapata somo zuri tu kwamba kumbe tatizo la discipline kwamba hawa wako hivyo kwa hivyo kwa hivyo. Kwa hiyo wale niliowakodia nyumba nzima pale Temeke kuwatengeneza wawe kitu kimoja kwanza. Kwanza kuitengeneza discipline yao. Kwa sababu tabia inakuwa kama ngozi watu wanasema. Lakini unaweza ukabadili. Kuna wengine wanachukua tu mafuta wa kesho weupe.
We kabisa.
Umeona? Kwa hiyo la msingi kwamba anachokifanya nini?
Huyu bwana huyu mchokozi huyu.
Mchokozi anajua kama wife wangu mweupe sana.
Mimi nishamjua.
Hayo yako. Unasema samani boss.
Umeona? Kwa hiyo naweka pale kwamba kwambie bwana sikizeni haya maisha. Kipindi nilichokuchukua kabla sija kupeleka shule ndio nilikuwa nakusaidia. Lakini shule imemaliza sasa tunaanza kufanya kazi. Umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo hata kama namchukua mtu darasa 7 nampeleka mpaka form 4. Kwanza form 4 pale mtu anajitambua bwana. Bwana hela zako ndo zitakuzo kukusomesha.
Kwa watu ambao umewasaidia sana, hata mkimfikisha msanii sehemu gani amehit sana, ila msanii anapozinguana na nyinyi wewe na Tale, hata kama alikuwa wapi lazima drop. Nini inakuwaga nyuma ya hiyo story?
Nashukuru sana.
Swali zuri hilo.
Unakuta mtu kwenye kurekodi ndo anaweza kujua kwamba mimi naweza nikamsomesha producer wangu Enrico akanifanyia ngoma nikamlipa taratibu. Lakini usumbufu ule wa kusema kwamba leo kuna usumbufu wa kupeleka radio fulani CD, yeye ule anakuwa hana, hauelewi kabisa. Yeye anajua nikitengeneza ngoma tu italia. Umeelewa? Kwa hiyo sasa usumbufu ule na kujipanga pale, kwa sababu ngoma unapotengeneza sio kwamba eti ndio mwisho wa safari ya muziki. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba sisi tu hatulali, mimi na Tale labda bwana mwanangu leo tunafakamia radio hii, kesho radio hii, kesho kutwa radio hii, ile kazi ile. Leo nakuamsha bwana, kesho tunatakiwa tukapige picha kwa Michael Mlingwa. Mimi ndo naforce, lakini wewe mwenyewe kwa mwenyewe wewe huwezi kufanya vitu vingine ukafikiria huko. Zidi zidi kama umeondoka bado mchele unacheza katika mfuko wako, unafikiria bata, Azidi anyonyolewe manyoya wapi?
Mm.
Umeona? Kwa hiyo sio kwamba eti anafeli labda kuna ndumba. Hamna ndumba, yeye mwenyewe anashindwa kujisimamia.
Mm.
Mm.
Ni msanii gani mkali kuliko wote ambao ushawahi kufanya naye kazi?
Kuwasimamia.
Eh.
Mimi naweza nikasema kwanza kama Somali. Somali kuna muda alivyokuwa Parkland kule akafanya vizuri sana, alafu akayumba.
Mhm. Mm.
Lakini siku alivyotoa ngoma ile ya Kunaga alivyotukabidhisha tu, nikamwambia utafika mjini.
Mm.
Na kwa ya Kunaga sidhani kama mliona haijafika mjini.
Hamna mtu aliyojua.
Kuna mtu Feruzi alipotea. Mimi ni kama Feruzi naweza kukurudisha mjini. Tukatengeneza ngoma ile kibodaboda na ikafika mjini. Kuna mtu anaitwa Shah. Shah alitengeneza ngoma zake lakini akajulikana sana nje. Nikamwambia Master J, nikabidhi huyu mtu ndani ya miezi mitatu hakufanya vizuri, chukua msanii wako. Nikamcholea mimi mwenyewe Sugu Agaga, kafika mjini.
Ishu ya kuimba taarabu vipi sasa? Mbona kama ulikuwa umeenda kuimba taarabu sasa hivi tena umeimba tena?
Nimeonyesha kwa sababu kuna huo msemo unasema bwana unawanyonya. Naambia mimi jamani, kocha mchezaji kwamba mambo naweza.
Ilifanya vizuri ile?
Nikiamua nifanye mie basi wasanii wangu watayumba. Kwa hiyo lazima nisimame. Ilifanya vizuri kwa sababu mimi nadhani katika Watanzania wote walishawahi kuuza single, ile niliuza kwa bei mbaya. Nilipata bahati wale, kuna movie moja watengenezaji wako Zimbabwe wale, makaburu wale, lakini wako Zimbabwe, wanaita wana tamthilia yao Siri ya Mtungi.
Mm.
Walinishibisha.
That's nice.
Siamini kama kuna mtu
Hasa kwa nini unawaita makaburu? Unajua wewe mbaguzi sana mshikaji wangu.
hajaja mtu mweusi, wamekuja wale weupe wale.
Wale weupe, wale ni wazungu.
Wale weupe
Sasa makaburu
Hata wamekuja wale
wazungu, mbona
vipi rafiki yangu?
weupe.
makaburu?
Nipe basi Muholanzi.
Au kwa sababu kidogo
Labda hivyo Wadachi sawa, Wadachi sawa.
Mm.
Kuna issue ya kwamba pia unataka kugombea na ubunge mwanangu.
Nafikiria kwa sababu kama gepu zipo na sisi tunataka kujaribu, si unajaribu?
Inaonekana kwamba mwakani wakati wa uchaguzi mkuu kutoka kuna issue kubwa sana especially kwenye chama chako. Chama tawala inaonekana mtu ambaye atakuwa rais mpaka sasa hivi ni kama kitendawili fulani hivi. Wanaonekana watu wengi kama wanataka wanataka wanataka. Kwako wewe kama mwanasiasa na pia Mtanzania, nani ungependa chama chako kimsimamishe awe rais?
Naweza nikasema kwamba imefika wakati wa Tanzania tutafute rais kijana, alafu rais anaweza akatuelewa nini tunachosema.
Rais kijana. Aha. Ni kitu gani ambacho Mheshimiwa Rais amekufanyia wewe kama sio wewe watu wako ambacho unahisi pengine?
Unajua labda kuna tukiwa tunafanya vitu labda watu wengine hatujijui. Tukiwa tunaishi kwa yalabi nafsi yangu hatuwezi kufanikiwa. Sina leo nikizungumza hivi.
Mhm.
Kwa hiyo kama tunafanya kampeni, unajua kabisa tunafanya kampeni ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Si ndio?
Jamhuri ya Muungano usisahau.
Ya Muungano wa Tanzania. Si ndio? Kwa hiyo hata kama leo barabara imejengwa, labda imejengwa tuseme wapi tu ulipotoka wewe?
Zanzibar.
Pemba Mjawili.
Mimi sijatoka Pemba, nimetoka Unguja, mimi mtoto wa Stone Town.
Stone Town imejengwa lami. Tayari kishatusaidia.
Kiponda pale. Kiponda pale.
Umetoka Kiponda imejengwa lami. Tayari tushasaidiwa na huyo Mheshimiwa Rais. Kuna sehemu unasikia labda Misungwi kwa walikuwa Tanzania wenzetu wana shida ya kisima kimechimbwa. Tayari ndio nishasaidiwa mimi. Lakini ukitegemea mimi nimwambie Mheshimiwa Rais ninunulie mabati yangu 6, nyumba yangu nimalize, basi wewe hauko sawa.
Kwa mziki. Wewe unafikiri Mheshimiwa Rais ameusaidia nini mziki?
Ukianza kuzungumzia tu mdomoni mwako. Kwa sababu kuna wazee wengine nakumbuka na uhakika kabisa wapo ndani ya madaraka ya nchi hii tangu enzi hizo sisi hatujazaliwa mpaka leo, walikuwa wasingeutambua nini bwana maana Bongo Flava. Hata walikuwa wanajua kabisa msanii wa kwenye kampeni zao alikuwa John Komba tu. Lakini mwaka huu wamefanya watu wengi, mpaka wengine alikuwa mtu ana single moja kafanya. Kwa hiyo kutuweka karibu na watu wa serikali, kulazimisha watu wa serikali kujua nini Bongo Flava, katusaidia bwana.
Wengine wanalalamika kwamba kuna baadhi ya watu ndo ambao walikuwa wanapelekwa front. Sawa, watu wengine hata hizo nafasi hawajazipata.
2005, 2006 ndo mheshimiwa aliingia madarakani, si ndio hivyo? Unaweza kunitajia watu 7 waliokuwa maiti wakati ule kwenye Bongo Flava?
Nakumbuka TMK zaidi.
Vizuri. Nani mwingine?
Kina Fid Q, kina Maprofesa J yao,
Sawa sawa. Nani mwingine? Sawa sawa. Nani mwingine?
Lady Jaydee, kina AY,
Sawa sawa. Nani mwingine? Sawa sawa. Nani mwingine? Wa mwisho Malo.
Malo.
Hebu nitajie hapo, kuna mmoja alikosa katika kampeni.
Alikosa?
Ne.
Hamna alokosa.
Unaona maneno? Kwa hiyo tufike wakati kwamba hiti yako ndio inasababisha kwamba uonekane. Tena ulimsahau Afande Sele. Afande Sele mbona alifanya?
Afande Sele.
Hata alifanya bana. Tena wakati ule alifanya nani yule dada yule? Wanawake na maendeleo nani yule?
Vikikamata.
Vikamata. Na nyimbo yake ndio ilishika na kaenda.
Vikikamata.
Kwa hiyo ifike wakati kwamba mheshimiwa akatusaidia.
Okay. Ukiwa nyumbani kama haufanyi kitu chochote, unakuwa mtu wa aina gani mle ndani?
Kwanza sina kuwaga muda sana kukaa nyumbani kiukweli. Na nikiwa nyumbani nakuwa na majirani zangu wale mtaani, na ndio hao walionipa ushindi.
Mtaani. Kama ungekuwa unafanya kazi kama ambayo sisi tunafanya, ungekuwa una produce vipindi vya aina gani wewe?
Mimi ningekuwa labda nasimamia sana malalamiko ya vijana. Alafu na unatafuta mtu kidogo aliyosoma ushauri mzuri kuwaelimisha vijana kwamba jamani, kulalamika sio tija. Tuthubutu hilo.
Kwa hiyo ungekuwa unafanya mambo.
Na kipindi changu hivyo hivyo tungekuwa kinaitwa kulalamika sio tija, tuthubutu vijana. Yeah.
Basi tufanye.
Si ndio tayari nishakupa idea.
Au utafanya wewe lakini. Ukija pale afu miwani hivyo hivyo kama silo nini unatulia bana.
Maana navaa sina kuogopa.
Unaniogopa mimi Mungu bana, muogope Mungu wako rafiki yangu.
Ndio maana nimetia pazia kidogo.
Nimefurahi sana kuongea nawe.
Hamna noma, nashukuru.
Na siku nyingi kidogo hatujaonana, nilikuwa natarajia kama tukionana unaweza ukawa umerefuka kidogo, lakini naona mambo yale yale.
Sasa
Ila si mbaya, tukubaliane, tuko vizuri, hujanishinda, sijakushinda.
nashukuru.
Kwa hiyo twende sawa ndugu yangu.
Asante.
Kitu gani ambacho mnapenda kuhusu Tanzania, Alan?
Kupoteza maisha ni sehemu pia ya kuishi. Because umeishi, si vibaya ukipoteza maisha.
Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyuta 150 nyuta 60 alama ya reli.
Na Coca-Cola. Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza.
Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.